Ya khutba ili iweze kutimia. Kwa hivyo ndugu zangu, taqwa Allah ndilo jambo ambalo litamuokoa mwanadamu. Maana ya taqwa Allah ni mtu kufanya yale yaliyoamrishwa na Mola wake na kuacha yale yaliyokatazwa na Mola wake, na ndiyo njia ya kipekee ambayo itampa huyu mwanadamu furaha ya hapa duniani na kesho akhira, na utakuwa kweli wewe ni katika waja wa Mungu, yani umekubali kuishi katika hii dunia ukichunga katika yale maneno yako na vitendo vyako, na kujitahid kwamba ufanye kila ulifanyalo na useme kila ulisemalo liendane na matakwa ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wasia, twaja katika anwani ya khutba yetu ya leo. Khutba yetu ya leo biidhnillahi ta'ala, anwani yake ni arihna biha ya Bilal. Arihna biha ya Bilal. Temko hili ni temko la mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimwambia Bilal ibn Rabah ambaye ndiye muadhini wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila msikiti huwa kuna imamu, kuna na muadhini. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni imamu, muadhini wake alikuwa ni Bilal ibn Rabah, jina linalopendwa na 1.5 billion duniani. Waislamu wote wanalipenda hili jina Bilal ibn Rabah kwa kuwa ni muadhini wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, binadamu aliyekuwa ana asili ya Kiafrika, mwenye rangi nyeusi, aliyekaa ubavuni na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ni imam na yeye ni muadhin, wako pamoja wakiwa mjini, wako pamoja wakiwa safarini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpenda sana Bilal radhiallahu anhu kwa sababu ya usafi wa moyo wake, ya imani yake, ya matendo yake yaliyokuwa mazuri. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumia neno hili wakati wa swala, amwambia Bilal, arihna biha ya Bilal, tufurahishe nayo, yani hiyo swala, tupe raha nayo hiyo swala. Bilal alikuwa aweza kutumia aqimi sala, kimu swala, lakini alitumia arihna biha ya Bilal. Haikuwa ni bure, ilikuwa ni message. Hivi kweli katika swala kuna raha? Hili katika swala kuna furaha? Ndio yale ambayo tunataka tuyazungumzie leo, na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kuanzia hivi leo labda swala zetu ziwe tofauti. Na huu ni ukumbusho ndugu zangu Waislamu. Arihna biha ya Bilal. Swala ndugu zangu ni mmoja katika nguzo kubwa za Uislamu. Uislamu ndio mambo yote, lakini msingi wake mkubwa ni ibada ya sala, kiasi cha kwamba alama kubwa ya Muislamu basi ni nguzo hii ya sala, na hana Uislamu asiyeswali. Ibada hii ndugu zangu ni sila, mafungamano baina ya Allah subhanahu wa ta'ala na mja wake, au baina ya mja na Mola wake. Ndio ibada ya kipekee ambayo mwanadamu huwa akizungumza na Mola wake. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema katika hadith rawahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim, inna ahadakum idha kana fi as-salah fa innahu yunaji rabbah, mmoja wenu anapokuwa katika sala basi ajue kwamba yeye yuamnong'oneza Allah, yani Mola wake, yani anazungumza naye kwa siri. Mnong'ono ni mazungumzo ya siri, yani wewe unazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ndugu zangu, ibada hii ya sala kuwa ni rukun, basi ni wazi kuwa kila Muislamu ni lazima aijue ibada hii, haqul maarifa, aijue vizuri, kwa sababu ikiwa sala ni wajibu na ili tusali itakiwavyo ni lazima tuijue.
Basi na kuijua ni wajibu. Hamna khiari kwa Muislamu kuijua sala itakiwavyo. Si masala ya khiari, ni masala ya lazima. Na khutba aljumaa hatuwezi kusema eti khutba yetu leo tutafundisha watu kusali. Haitoshi kwenye khutba ya Ijumaa ufundishe watu swala huswaliwa vipi, lakini yatosha kuambia ni wajibu kila Muislamu ende akatafute, asome, aulize, ni wajibu wake ajue swala ni nini, nguzo zake ni ngapi, masharti yake ni ngapi. Ibada hii ya sala ina masharti. Masharti yanakaa nje ya ibada, kwamba usipotekeleza haya masharti swala yako haiwezi kuitwa ni sala na haiwezi kukubaliwa kuwa ni sala. Kuna nguzo zimo ndani ya sala yenyewe, yani ni mambo ya kimisingi. Ukiacha moja katika hizo nguzo 14 swala yako ni batil, haitwi ni sala. Alafu ndani ya sala sasa kuna sunan. Kwanza kuna wajibat ambayo zinaitwa wajibatu sala. Ukiacha swala yako haitoharibika, lakini utalazimika usujudu sijidatu sahwi. Alafu kuna sunan ambazo ukiacha haiharibu swala yako, lakini utakosa fadhila nyingi. Haya yote ni wajibu Muislamu ende akafahamu, ijapo sio mada yetu leo. Mada yetu leo tumeanza na msemo wa Bilal alipoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, arihna biha ya Bilal. Na sasa ndio nataka niwaeleze sisi kama Waislamu, ibada hii peke yake ndio ibada inayokufanya wewe umkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani ana waja wake amewasifia. Katika hao waja wake aliowasifia ni wale wanaomkumbuka Allah kwa wingi, wale wanaomtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Na kwa neno la Kiarabu ukisema adhakiruna Allah, wenye kumtaja Mungu kwa wingi, huwa haimaanishi kumtaja kwa ulimi peke yake, bal inamaanisha wanamkumbuka. Na mara nyingi unapomtaja mtu huwa umemkumbuka kwenye akili yako, kisha ndio sasa ukaanza kumtaja. Hawa watu wanaomkumbuka Allah kwa nyoyo zao na wakamtaja kwa ndimi zao, hawa watu ni vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba wao maisha yao wanamkumbuka Mwenyezi Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala asema, inna fi khalqi samawati wal ard, katika kuumbwa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-layli wan nahar, na kutofautiana usiku na mchana, la ayat, basi kuna alama. Mwenyezi Mungu anasema liulil albab, kuna alama nyingi tu kwa watu wenye akili. Kisha akasema hawa wenye akili kina nani? Alladhina yadhkuruna Allah, wale wanaomkumbuka Allah, yani wanamtaja, bimaana wanamkumbuka na wanamtaja. Yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, wakiwa wamesimama, wakiwa wameketi, wakiwa wamelala, saa zote wao wanamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mungu kwenye Qur'ani asema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, udhkuru llaha dhikran kathira, mkumbukeni Mungu kwa wingi, mtajeni Mungu kwa wingi. Allah subhanahu wa ta'ala alipowasifu Waislamu au waumini wale ambao yeye atawasamehe na atawamiminia rehema zake, akawataja adhakiruna Allaha kathiran wadhakirat, wenye kumtaja na kumkumbuka Mungu kwa wingi, wanaume na wanawake. Na hata siku ya Ijumaa, mujarrad kwamba tumetoka msikitini, kwanza mwanzo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaita watu, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillah, nendeni mkamkumbuke Mola wenu, yani muje musali. Na mukimaliza kusali, fa idha qudiyatis sala fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathiran, na mumkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametufundisha adhkar, namna ya kumtaja Mungu na kumkumbuka, ili Muislamu kwenye masaa yake yote, kutoka yuamka mpaka yuwalala, yuwalala mpaka yuamka, awe yeye saa zote anamtaja na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Dhikri za kila munasaba, Unapoingia nyumbani na unapotoka, unapoingia chooni, unapotoka, unapovaa nguo, unapovua, unapokula, unapomaliza kula, unapolala na unapoamka, unapoona kilema, mvua yanyesha, jua kali, upepo, kila kitu, kila munasaba una dhikr. Sasa hebu niambie Muislamu, maisha yake yote, masaa yake yote awe yeye ajilazimisha na kumkumbuka Allah na kumtaja Mwenyezi Mungu kila munasaba, kila analofanya, akitoka nyumbani, akivaa, akiingia, akila, akimaliza kula. Kweli huyo mtu atakuwa mbali na Allah? Haiwezekani. Lakini ni wangapi watakaojilazimisha na hilo? Ni wachache mno. Lakini kwa rehema zake Allah akatufaradhia swala. Sasa sikilizeni Waislamu, hii swala moja katika malengo, alal aqalli Muislamu kwa siku yake mara tano amkumbuke Allah azza wa jalla. Kweli watu watakuwa mashughulini, wengine maofisini, wengine mahoteli, wengine mbio, labda huna hata nafasi, hata hujahifadhi kama hizo adhkar almunasabat, lakini unajua kwenye prika zako na mbio zako kuna mahali utapiga break, kichwa kimejaa, umeona habari nyingi social media, huyu ameuawa, huyu amekata kichwa, hawa wafanya maandamano, gari limeanguka. Haya ni mambo watu wa zamani pia walikuwa hawana. Tunataka angalau nafasi kidogo tutoke katika dunia hii na mambo yake na vituko vyake na balaa zake. Hakuna mahali pengine isipokuwa ni sala. Muje msikitini mupate nafasi ya kumkumbuka Mola wenu, musafiri kwa roho zenu. Na hapa nawakumbusheni, kuna hikma gani ibada hii pekee Mtume aenda kupewa mbinguni? Sawaru. Na wakati gani alipelekwa mbinguni akapewa hii ibada ya swala? Baada ya kwamba kalemewa na mitihani ya dunia, baada ya kwenda Taif, kapigwa, kakataliwa na watu wake, katolewa damu mwili wake. Allah subhanahu wa ta'ala alimfanyia safari ya kwenda mbinguni kwa roho yake na kiwiliwili chake. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa, kisha urija bihi sallallahu alaihi wasallam ila sama. Zawadi aliyopewa ni sala. Hebu tutafakari hapa, sala. Kwa nini sala watu afaradhiwe mbinguni? Sababu ya kupewa ishara Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ulipovamiwa, uliposongwa na maisha, ulipokataliwa na watu wako, ulipopigwa, tulitaka kukupumbaza tukakuleta juu huku kwetu. Kweli alipumbaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, murtah. Sasa lakini wewe ni wa duniani, wewe ni daia, safari hii yako ni ndefu, bado kuna maudhi, bado kuna jihad, bado kuna mapambano. Hivi kila saa tukulete mbinguni? Shika swala hizi kwa siku mara tano, ukichoshwa, ukilemewa, swali. Na ndio tuambiwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha hazabahu amr fazia ila salah, akibana na kulemewa na mambo yuwakimbilia salah. Akienda katika kuswali yuwasahau kila kitu, yuwasahau dunia na mashakili yake, yuwasahau ulimwengu na matatizo yake, maudhi ya wanadamu na mateso yao, yuwaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yuwasafiri kwa roho yake, yuwaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka hapa nafikiri mumenifahamu. Twende katika lub, yani kiini. Kila kitu kina kiini chake. Sala imegawanyika baina ya vitendo na maneno. Ukizungumza sala kilugha utaambiwa swala ni dua, lakini kiistilah ni yale maneno na vile vitendo tulivyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba utasimama uelekee kibla, useme Allahu akbar, usome suratul Fatiha. Hizi ni a'mal wa af'al, lakini kiini cha sala huwa al-khushu'. Swala yako mwanzo mpaka mwisho, wallah, kinachotazamwa ni moyo wako kiasi gani ulikuwa karibu na Allah azza wa jalla. Pamoja na kwamba tukizungumza khushu' tunazungumza vitu viwili, khushu' ya kiwiliwili a'dha, kwamba ukirukuu unatakiwa utulie, ukisimama utulie, ukisujudu usidone done ukafanya haraka. Kando na hii kuna na khushu' fil qalb, kwamba ule moyo wako uwe hadhir, na kila mtu thawabu za swala yake analipwa kutokana na kiasi cha hudhurul qalb katika ile swala. Ikiwa sala ni raka mbili, Raka moja ndio ulikuwa ndani ya sala akili yako, na moja ulikuwa kwenye biashara zako, utalipa thawabu za raka moja. Kama swala ya dhuhuri ni raka nne, ni muda gani ulikuwa ndani ya sala? Kwa kadri ya khushu' yako ndipo unapolipwa thawabu zako. Kama raka tatu wewe uko biasharani, yani umekuja msikitini kiwiliwili, ukatawadha pamoja na watu, ukaingia katika safu pamoja na watu, lakini akili yako wewe haipo pale katika swala, basi ujue malipo utakaolipa ile swala yako ni ule muda ambao wewe utamkumbuka Mola wako ndani ya ile sala. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi niliyosoma, hakika ya mmoja wenu anapokuwa katika sala ajue azungumza na Allah. Khushu' ndio iliyowanyanyua daraja waumini. Mwenyezi Mungu akasema kad aflaha almu'minun, wamefaulu waumini, alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao katika swala zao wananyenyekea, wale ambao katika swala zao wanakuwa wanyenyekevu. Nini maana ya unyenyekevu? Moyo unakuwa hadhir. Anapoingia, anapoanza tu kutoka nyumbani, anajua mimi nenda kwa Allah. Anaposikiliza ile Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu anaeleza kwenye Qur'ani, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Hofu inaanza kumwingia ya Allah, heshima kwa Mola wake, kumqaddir Allah azza wa jal. Pale pale anachukua azma, decision, saa ile ile anazima, kama ni TV, kama ni duka anafunga, kama ni simu anafunga. Tayari yeye moyo wake umeelekea kwa Allah, roho yake imeelekea kwa Allah. Anakuja anatawadha, mfano wa mjukuu wa Sayyidina Ali radhiallahu anhu, yuatawadha, yuwa change rangi yabadilika. Watu wamuuliza, mbona wabadilika rangi wewe ukitawadha? Asema, atadruna baina yaday man aqif ba'da qalil, mwajua mimi nitasimama mbele ya nani baada ya muda mchache? Mbele ya Allah azza wa jalla. Yataghayyar launu, rangi yake inabadilika, khushu' inaanza. Anaswali raka zake mbili hapa kwa khushu', anasubiri sala. Akiingia katika sala yarhal, yuwasafiri kwa roho yake, hafikiri dunia, hafikiri chochote. Hata wallahi kuna baadhi ya matukio kama sikuelezwa na vitabu na wanawachuoni na wakatuthibitishia kama haya ni ya ukweli, sisi tungetia shaka tukasema labda haiwezekani. Wako baadhi ya watu, Urwa bin Zubair ataka kukatwa mguu, asema nisubirini niingie katika sala. Wakati huo hakuna sindano za kufiza ganzi wala nini, asema subirini niingie katika sala. Lesh? Kwa sababu indama wakiingia katika sala yarhalun biarwahihim ila Allah, roho zao zinakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo ndio maana ya lub, kwamba hii sala kiini chake ni khushu'. Ndio tarudi pale sasa, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwambia Bilal wakati wa sala atakukimiwa, arihna biha ya Bilal, tustareheshe, tupe raha na hiyo sala. Tasawar, imagine hali ya kujia kwenye akili kwamba unapoingia kusali msikitini wasema hivyo hata kwa hali yako, kumwambia muadhini arihna biha, ndani ya roho yako kwamba nataka kuingia mahali sasa nitoe stress zote nielekee kwa Mola wangu. Ama huwa twasema arihna anha, tupumzishe nayo. Kuna tufurahishe nayo na kuna tupumzishe nayo. Arihna biha au arihna anha. Arihna anha, hebu maliza twende zetu, sisi tuko wapi? Hal imam akisali ndani ya sala moyo wako unakuwa hadhir kiasi gani? Angalia mmoja akiitwa Ibrahim ibn Adham, kama sikusahau jina lake. Huyu aulizwa katika sala huwaje wewe? Asema mimi nikiingia katika sala mimi naiweka Al-Kaaba mbele yangu, alafu naiweka janna kuliani mwangu, alafu jahannam kushotoni mwangu, alafu nyuma yangu malak al-maut, alafu nimesimama juu ya sirat. Kisha huwa nasoma Qur'ani nikizingatia maana yake mwanzo mpaka mwisho na khushu'. Kisha husali nikaipea kila rukun haki yake, kisha hutoa salamu nikileta istighfar, sijui kama Allah amekubali swala yangu au hakukubali. Hebu katika sisi nani ambaye amefikia hiyo daraja kwamba akiingia katika sala, imamu akiswalisha mathalan ni swala ya jahari, asoma Qur'ani, Walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Yeye yuko na Allah mpaka kiasi ya tamani imam aendelee. Au sisi ni wale imamu ni amevuta bwana, Brazil atupotea huko, game ishafungwa, Manchester yani twaweza sisi ikiswaliwa huwa twafurahia ile swala au twalalamika? Ndio twaja kuswali, hali ndio ile swala kweli ambayo inatupa ule utamu na ladha kiasi cha kwamba wahisi kuwa nimeswali, wasikia raha ya ajabu, watamani kama ingeendelea. Ama ni ile kwamba tu maliza, kuna mteja wangu yuaja nisimkose, maliza, kuna game nitakwenda kuiangalia, maliza nitakwenda kule, hebu kama yatuchoma huu msikiti. Sisi tuko wapi yani katika hii? Ndugu zangu Waislamu, swala, tumalizie mambo mawili ya mwisho baada ya khutba hii ya kwanza au baada ya kikao kifupi, alafu tuweze kukamilisha. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, au kama si hadithi itakuwa maneno ya wanachuoni, lakini ninavyofahamu ni hadithi, aliposema yakikutana mawili, isha na asha. Isha ni sala na asha ni dina, chakula cha usiku. Mtume sema qaddimu al-asha qabla al-isha, tangulizeni kula mwanzo kisha muswali. Hakuna hata mmoja atasema kula ni bora kuliko kuswali, lakini ikiwa tuna akili tutafahamu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusudia kusema kutangulizwe kula ili tukiingia katika swala iwe hakuna kitu kitaweza kushughulisha akili zetu. Umewekewa mandi zurubian, kisha waambiwa swala ya kimiwa, swala tayari kuna mambo mawili hapa, kuna cha kuswaliwa kweli hapa? Akili zetu zitakuwa katika ile mandi. Sasa mtume wetu Muhammad katika mafundisho yake, wewe kula umalize, kisha ufanye nini? Uende ukaswali. Na siku zote hata katika maisha ya kawaida, kama una jambo lako huwa ni muhimu, hutaki iwe kuna kitu cha kusumbua. Sasa angalia, la kusikitisha, hiyo sio kula. Game imeanza, sijui Arsenal Manchester, na swala yaswaliwa. Muislamu kwako mawili haya bora ni ipi? Hapa tunatakiwa tufanye nini? Tuangalie mpira kwanza kisha tuswali, au tuswali kisha tuangalie mpira? Hauwezi kuweka daraja kuangalia mpira na chakula. Lakini leo tunavyoidharau swala, Muislamu atakwambia hebu tuswalini mara moja basi, chap chap chap. Unajua mimi nikiangalia mpira sipendi kusumbuliwa, mara moja tumalize huu wajibu yani. Mwanielewa? Yani ili upate kuangalia kwa raha. Sio jamani, zimeni hiyo TV kwanza, sisi tuswali kisha baadaye tutaangalia. Isitoshe siku hizi kuna replay, replay, si replay, yani hata game ikiisha ile ile game mweza mkairegesha mkaiangalia tena, tayari labda washa upload kwa YouTube, hakuna kitu utakachokosa. Lakini swala, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, magharibi imetoka, imetoka, huwezi kuiregesha. Sasa ipi ya kutangulizwa? Ni ball au ni? Lakini kuonyesha ule udhaifu tulionao na game ilivyo muhimu kwetu kuliko swala, turadhi tuswali haraka haraka. Wallahi mimi nakumbuka kuna World Cup moja, mimi nilikuwa ni Imam Sheikh Taib pale. Wallahi alazim, mtu ankuja anaambia Sheikh Yusuf, ilikuwa ni Mexico na Brazil, sijui icheze, sijui kumbuki game gani, lakini Brazil ilikuwa ipo hiyo ni mechi ya pili, yani timu ya pili sikumbuki. Mtu aniambia mimi kabisa salatul maghrib, Sheikh Yusuf, kwa sani yako leo soma kul huwallahu na inna tuinaka. Fupisha yani. Kuna game kali yani usirefushe. Niambieni nyinyi, huyo mtu ndani ya swala alikuwa swali vipi? Hal akili yake ilikuwa katika swala ama ilikuwa ipi imefunga ipi? Hiyo ndio hali yetu sisi Waislamu na sala.
Ndugu zangu, muda wetu umeisha. Mambo mawili haya nitagusia kwa haraka haraka. Moja katika faida kubwa ya swala ni kusamehewa madhambi. Sisi ni watu wa madhambi mengi, hasa huu ulimwengu, madhambi tunayofanya ni mengi, kila saa tufanya madhambi sisi. Basi dhamana yetu sisi ni hii swala. Hii swala ambayo sisi tunaidharau, hii ndiyo dhamana yetu sisi ya kutufanya wasafi. Mtume sallallahu alaihi wasallam awapigia mfano masahaba zake, awaambia, mwaonaje, araaitum law anna bibabi ahadikum nahara, mwaonaje kwenye mlango wa mmoja wenu kuna mto, yaghtasilu fihi khamsa marat, yuaoga mara tano, fahal yabqa fi daranihi shay? Mtume auliza masahaba zake, huyo mtu anayeoga mara tano kwenye mto unaopita mlangoni mwake atabakiwa na uchafu mwilini mwake? Masahaba akamwambia haiwezi kubaki uchafu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fatilka mithlu salawati alkhams, ni mfano wa sala tano, yamhu Allahu bihinna alkhataya, Mungu hufuta madhambi kwa hizo sala tano. Wewe nenda ukatietie mistori zako, ushikeshike visivyofaa kushikwa, uangalie angalie esofaa kuangaliwa. Ikifika dhuhuri utawadhi, uswali vizuri, Allah kufutia zile dhambi zako. Sasa kama huswali utafutiwa nini we? Kwa hivyo swala moja katika faida zake kubwa ndiyo dhamana yetu, ni brush ya kutusafishia sisi madhambi yetu ya siku nzima, mpaka tukilala isha tumelala wasafi. Baada salati al-isha hatuna madhambi. Ole wako kama ni mtu wa madhambi makubwa, maanake huwa hayafutiki ila kwa tauba. Lakini madhambi mengine yote haya ukasali itakiwavyo kwa hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufutia madhambi. Namaliza ndugu zangu, athari ya sala. Swala ina ahdaf na ina malengo. Malengo yake ni athari yake ionekaniwe kwenye maisha. Wewe waswali msikitini, lakini ishara ya kuswali kwako ionekaniwe nje kwenye maisha. Hapa ni dakika chache utachukua. Utakuja kuswali adhuhuri ni dakika 10, utakuja kuswali alasiri ni dakika 10. Lakini ukitoka nje, wewe Muislamu waishi masaa kule. Iko wapi athari ya swala yako ile ya msikitini ulioswali dakika 10 au 50 kwenye siku nzima? Athari yake tutaiona kwenye ukweli wako, uaminifu, rahma, kuishi na watu vizuri, wa hakadha. Na athari zinginezo ambazo ni mbovu tukiziona, mwizi, jambazi, mrongo, khain. Mimi wallahi nakwambia, eka question mark, hiyo swala yako haifanyi kazi. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Wewe waswali hapa, lakini lazima ile swala yako ionyeshe athari yake kule nje. Mbona huyu mtu yuko hivi? Huyu mtu yuko hivi kwa sababu huyu mtu yuwaswali. Si hapa msikitini. Hapa hakuna mtu muovu hapa. Hapa ndani ya msikiti watu wote ni wazuri. Wewe ukitaka kumjua mtu anayeswali, mwangalie kule nje baada ya kuswali yukoje. Vile ulivyo tutaweza kutafsiri swala yako iko vipi. Mtu hana kheri hata moja kule nje, sifa zote mbovu anazo yeye, hata kama yuwasali swala yake ina matatizo. Lakini ukiswali itakiwavyo, lazima athari njema itaonekaniwa katika maisha yako ya kila siku unavyotangamana na watu, toka nyumbani kwako na mama yako, wazazi wako, mke wako, watoto wako, majirani Waislamu, wasiokuwa Waislamu, yale yote yataonekaniwa kule nje, namna ya tabia zako zilivyo nzuri. Kwa nini? Kwa sababu ile swala unaoswali imereflect, yani athari yake inaonekaniwa katika maisha yako ya kila siku. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, atujalie ni katika wenye kuswali na wenye kusimamisha sala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Qala Allahu azza wa jalla inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين. اللهم اجعلنا مقيمين الصلاة من ذريتنا ربنا وتقبل دعاء. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. اهدنا إلى طريق الحق وإلى صراط مستقيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lam ma tasna'un wa aqimis salah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.